Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Bwana Diamond Platinumz Chibu D Chibu Day kwa mara ya kwanza kabisa amewazungumzia wasanii kutoka Konde Gang. Aha. Amewazungumzia wasanii kutoka pale Konde Gang. Tunajua kwamba Konde Gang bwana, pale kuna wasanii takriban wanne kama sikosei au watano ukijumlisha na Harmonize mwenyewe, ambapo pale bwana kuna Ibra, kuna Angela, kuna Kili pamoja na Chida. Lakini this time around ni kwamba Harmonize bwana amewazungumzia wasanii wawili kutoka pale Konde Gang ambaye ni Ibra pamoja na Angela, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwa sasa katika game hii hapa ya Bongo Flava, na hivi karibuni tu wametoka kuachia kazi zao za mziki ambapo zimepokelewa poa sana na Watanzania. Sasa Diamond bwana alikuwa yupo kule nchini London Uingereza, na alikuwa anafanya interview na moja kati ya media kubwa sana pale London, ambayo hii hapa bwana ni media yao ya taifa inaitwa British Broadcasting Company, yani BBC. Wakati anafanya interview pale BBC Swahili bwana na wakina Salim Kikeke, Diamond Platinumz bwana akawa anakuwa proud na yeye mwenyewe kwamba amesababisha, ameleta impact kubwa sana katika game ya mziki wa Bongo Flava kutokana na kwamba ametoa vipaji vingi sana, na sio tu kwamba yeye ametoa vipaji, ametoa vipaji ambavyo vinatoa vipaji. Hapo akiwa anamaanisha kwamba ametoa kipaji kama vile Harmonize, ambaye kwa sasa hivi Harmonize na yeye pia anatoa vipaji vingine. Kwa hivyo basi Diamond mwenyewe amejirifaa kama vile yeye ni babu yani ana wajukuu, yani kwamba yeye ni kama vile baba kwa Harmonize, na pia vile vile ni babu kwa wasanii ambao wamewatoa Harmonize, akawataja pale kama vile Angela pamoja na Ibra. So hii bwana moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri Diamond Platinumz yuko proud na vitu ambavyo anavifanya Harmonize kwa namna moja au nyingine. So yeye mwenyewe Diamond amesema kwamba kitu ambacho anakifanya bwana yeye ni kitu kizuri sana katika game hii hapa ya Bongo Flava. Ametoa wasanii ambao wanaenda kusaidia wasanii wengine, na amegusia kwamba Ibra kama vile kuna wasanii wanaitwa Ibra, kuna msanii anaitwa Ibra na Angela ambao kwake yeye sasa hivi ni kama wajukuu. Lakini pia vile vile sio tu kwamba ameishia hapo, bado anaendelea kutoa vipaji vingine kama vile akamtaja hapo Zuchu. Lakini ukiachana mbali na interview hii, kuna interview nyingine tena ambayo Diamond Platinumz bwana amezungumzia kwamba mwaka huu bwana pale pale WCB bwana kuna wasanii ambao watajitoa, ambapo watu wameisha speculate kwamba ni RAYVANNY anajitoa katika lebo hiyo, na pia vile vile akasema kwamba ukiachana na wasanii kujitoa, kuna wasanii wengine ambao ni wawili, kuna wasanii wengine wapya wawili ambao watawatambulisha hapo hapo katika lebo yao hiyo ya WCB. So hebu msikilize hapa mwenyewe Diamond Platinumz alivyozungumzia hilo swala la kwamba alivyowazungumzia Ibra pamoja na Angela.
Hiki kitu na leo unaona kuna watu kama wakina Ibra, watu sijui wakina Angela, wakina nani, hao wote sasa hivi jamaa ukiangalia ni kama wajukuu zangu kimziki. Naona sana kwa wajukuu zangu. So nafurahi kwamba nilitoa mtu naweza na kuwatoa watu.
Yeah, so hayo alikuwa ni maneno ya Diamond Platinumz akizungumzia hiyo issue, ambapo page kibao bwana leo zimelipuka na kuzungumzia sana hilo swala mara tu baada ya kuonekana kwamba Diamond Platinumz amenota kwamba kuna wasanii ambao wanafanya vizuri kama vile wakina Ibra na Angela kutoka kwake Harmonize katika lebo yake ya Konde Music Worldwide Konde Gang, na yeye amewaita wale ni wajukuu zake. Kulingana na mahojiano yake na kituo cha BBC Swahili, hii ni moja kati ya page hapa imeandika hivyo, BBC Swahili London Uingereza, mwanamuziki Diamond Platinumz amewataja wanamuziki Angela pamoja na Ibra wote kutoka Konde Gang kama wajukuu zake katika sanaa. Simba Diamond ameeleza kuwa huwa anafurahi sana kuona msanii aliyemsaidia na yeye pia anawasaidia wasanii wengine na kuongeza idadi ya wasanii wapya nchini Tanzania. So hicho ndio kitu ambacho Diamond Platinumz mwenyewe amekizungumzia. Hiyo ni moja kati ya page ambazo zimenoti hilo swala na kuripota, lakini Kuna page nyingine kibao bwana hapa za udaku zimetoa pia maoni yao. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba Diamond anasema kwamba Ibra na Anjella ni wajukuu zake. Okay, kuna page nyingine hapa ya Mfungua Kodi amesema kwamba bwana Anjella na Ibra kumbe ni wajukuu wa Diamond Platinumz. Ameuliza Daily Mostod amesema kwamba Mondi anakuambia kwamba Anjella na Ibra ni wajukuu zake katika mziki huu hapa wa Bongo Flava. Sasa tucheki hapa maoni ya wadau, maana hii bwana imekuwa ni moja kati ya story ambazo pia zimepewa airtime sana huko katika mitandao ya kijamii. Sasa tucheki maoni ya wadau wanazungumziaje swala hili la mtu mzima Diamond Platinumz kusema kwamba Anjella pamoja na Ibra ni wajukuu zake katika mziki huu hapa wa Bongo Flava. Okay. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana Mac Voice je atakuwa nani? Huyo ndo mjukuu, hao wengine hatuwajui. Okay, kuna mtu huyu anaitwa Roger Moss amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Shedrack amesema kwamba bwana Mac Voice ndo mjukuu wetu, hao wengine kiukweli hatuwajui. Kuna mtu mwingine hapa amekuja na yeye pia akasema kwamba hivyo hivyo kwamba kiukweli mjukuu wetu ni Mac Voice tu. Bwana, so kuna baadhi hapa mashabiki wa WCB wanakana maneno ambayo ameyasema Diamond kwamba Anjella pamoja na Ibra sio wajukuu zao, bali wajukuu wa Diamond ni Mac Voice peke yake, kwa vile yuko katika lebo ambayo pia ina connection kubwa sana na WCB, lebo ya Rayvanny inayokwenda kwa jina la Next Level Music, yani NLM. Okay, lakini pia kuna comment nyingine hapa amesema kwamba huyu anaitwa Raima Super 74 amesema kwamba bwana nimeipenda sana, yani nimeipenda mno. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana sisi tunamjua Mac Voice tu kwa kweli. Mondi hebu tuache kidogo. Okay, kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Endulimwe amesema kwamba bwana alichokisema Simba ni ukweli kabisa. Bwana. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana sawa Bigi, hapo umeongea ukweli bila ubaguzi. Huyu anaitwa Samla Rashidi 29 amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa ATI Moti 3984 amesema kwamba bwana ni ukweli kabisa kitu ambacho amekiongea, wala hajaongea kitu chochote kibaya. Okay, Young Platinumz amesema kwamba nasema operation unfollow Rayvanny, let's go one time. Okay. Okay, mambo hayo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba Mac Voice ndio mjukuu wetu sisi mashabiki tumeweka point. Okay, kuna baadhi ya watu hapa wamekuja wamesema kwamba operation ya kumunfollow Rayvanny imeanza sasa. Mambo yameanza kuwa matete kidogo hapa kutokana na vitu ambavyo Diamond Platinumz amevizungumza na kuconfirm kwamba kuna wasanii wanajitoa katika lebo yake, na pia vile vile hii issue ya kwamba Diamond mpaka ametaja wasanii wa Harmonize wakati msanii wake tu hapa Rayvanny ana msanii, angemtaja moja kwa moja pale direct Mac Voice, lakini hajamtaja Mac Voice, amekuja kutaja wasanii wa Harmonize. Kwa hiyo inavyoonekana kama vile kuna vitu fulani hapa havijakaa sawa kati yake yeye na Rayvanny kwa namna moja au nyingine. So inavyoonyesha kwamba kuna utata. Na ukiachana na hayo hii issue alishaanzaga kuzungumziaga zamani sana, baadhi ya wasanii huko zamani walishawahi kugusiaga kwamba Rayvanny amegombana na Diamond, kama vile Chibaba alishawahi kusemaga hiyo issue kwamba Simba amegombana na Chui na vitu vingine kama hivyo. So inavyoonyesha kwamba tutafahamu hivi vitu zaidi kadri ya siku zinavyozidi kwenda, ukweli utakuwa bayana by the way. Lakini all in all it is what it is. Diamond amewapa shout out hapo akina amempa shout out Anjella pamoja na Ibra akiwa London Uingereza. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.